Saizi umekuwa gumzo kijiji kizima. Sasa hivi ndugu yangu, kila ukipita kijiji kizima ni Tizo, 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 Tizo. Umekuwa na jina kubwa kuliko hata umbo lako. Tizo unachukua wake za watu, Tizo unachukua wanafunzi. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo ndugu yangu?
Kaka, mbona haupo pamoja na mimi? Mwanzo ulikuwa unasema wadogo zako wameoa, wana watoto. Wewe umekuwa hauna hata mtoto. Mimi sina, ulinilaumu kweli kwa upande wangu. Sasa hivi naamua kufanya hivi, unanilaumu.
Sawa, hata kama Tizo wewe kama wewe, kumbuka mimi nilichokuwa nakwambia sicho unachokifanya. Sijakwambia uchukue wake za watu, sijakwambia uchukue wanafunzi. Sasa hivi kijiji kizima watu wanakuvizia wewe kufanyia tukio baya. Mimi nilikwambia uchukue wake za watu?
Hapana brother.
Sasa
Kiukweli kutokana na maneno ya mtaani ndio imenibidi mimi nifanye hivi. Nimelazimishwa kiukweli.
una maana gani kusema ulishawishiwa?
Sifa za mtaani zilikuwa nyingi sana kwamba mimi nilikuwa naonekana sifai. Kwa hiyo sasa hivi nipo vizuri. Tangu mwanzo nilikuwa nipo vizuri na sasa hivi bado nipo vizuri. Ila nilikataa tu brother. Brother, na miaka 5 tena hii brother. Yaani nimeathirika.
Kwa Tizo umeathirika?
Ndio.
Eh?
Ukimwi brother.
Shemeji, ni kweli umeathirika?
Ndio shemeji, nimeathirika.
Tizo.
Asa kwa nini ukusema sasa kama umeathirika?
Blaza. Blaza.
Nakusikiliza.
Samahani sana. Haya yote ameyataka shemeji.
Ongea.
Kwa haya yaliyotokea sikuhitaji yatokee. Na haya yote ameyataka shemeji.
Mke wangu.
Angu. Jukumu ulilonipa lilikuwa zito sana. Haikuwa rahisi kujua kama shemeji yuko sawa hayuko sawa. Odi.
Karibu shemeji.
Mambo.
Poa mzima?
Nakuona hapo napakia pakia.
Pakia pakia mihogo.
Haya.
Naam. Acha Mapepe yako bana shemeji bana. Wewe umetoka sasa hivi hapa nje unaingia ndani unaniita. Unaona mimi nafanya kazi hapa? Ah. Shida gani tena?
Ndio njoo huko ndani utajua na shida gani.
Ah, shemeji ushaanza hivyo.
Nakuomba njoo.
Ah.
Shemeji.
Hey.
Njoo.
Shemeji ushaanza mambo yako ujue hayo bwana.
Bwana nakuomba uje, njoo na shida kweli, nakuomba uje.
Sasa kwa nini kuniambia hapa nje?
Sio ya nje, njoo huku ndani.
Eh. Haya.
Unakuwa muoga sio
Haya nakuja.
Wewe mshenzi nini? Mimi nilikwambia wengine ni kwake? Mimi nilikwambia wengine ndani kwake? Tizo, kwani wewe unaongea na shemeji yako? Wewe unaongea na shemeji yako?
Nimejua.
Mke wangu mimi sijakwambia uingie ndani. Nimekwambia kuwa naye karibu, ujue kwa rafiki zake kama ana wanawake, hebu watu wale wa karibu wanayemzunguka ndio wapeleleze wale. Mimi ndio nilivyokuambia uingie ndani. Tizo. Ukujua ushemeji yako?
Nimejua.
Kwa nini ulifanya hivyo Tizo? Umeamua kufanya unyama huu?
Kaka, samahani sana. Shemeji ndio alosababisha haya yatokee.
Sio shemeji ndio aliyotaka. Kama ungesema siku ile haya yote yasingetokea, tusingefanya yale tuloyafanya.
Watoto watakuwaje sasa? Mimi nafanya kila kitu kwa sababu ya mdogo wangu. Leo umeenda kunitia na mimi matatizoni. Kwa nini usiseme tangu mwanzo? Mara ngapi Tizo na kuweka chini? Una tatizo gani mdogo wangu niambie? Una shida gani Tizo?
Yangu.
Naam.
Kama unajihisi umeathirika, bora ukaanze dozi mapema kabla maradhi hajakutafuna ukabakia mifupa mitupu.
Da. Unajua bwana Mgarusi, unachokisema sio jambo baya. Sawa, mimi ni mwathirika, lakini kinachoniumiza kikubwa mimi kama mimi, unajua ile jinsi ya kwenda kuanza ile, kwa sababu ndiyo na maradhi. Sasa ile kwenda hospitali, ile jinsi ya kuanza kuelezea ile, ujue ile pale mimi ndo naona aibu ile. Jinsi ya kuanza ile, ukienda pale kumueleza mtu mimi naumwa ukimwi, ujue ile aibu ndio ninachoshindwa mimi.
Brother, we mwanaume usione aibu. Siku zote watu husema kuwa mficha maradhi kifo humvumbua. Utakuja kufa kabla ya siku zako.
Bwana, unachokiongea Mgarusi kweli. Maana sasa hapa jinsi ya kuanza kule kumwambia mtu, lakini kweli mecha kufanya hapa, labda nimwambie yule ndugu yangu yule jinsi gani anisaidie. Maana yake hapa kwenda tu peke yako mtu kumweleza hivi tatizo. Kwa hiyo mimi ninachoomba, ushauri wako nimeupokea
Kama utaona oga, hata mimi ndugu yako naweza nikakusindikiza pia.
kweli eh?
Sawa, mimi nashukuru, ila nitamwambia yule mwenzangu yule na yeye ili tu tukaanze dozi mapema.
Sawa sawa.
Maana ukifanya masiara hapa ndo kama ulivyosema. Kwa hiyo unaweza kama ulikuwa na miaka 2 utakiwa uishi, unaweza ukafa miezi 6.
Hata miezi 6 au 3 unaweza kaondoka.
Baba mimi nimekuelewa.
Sawa.
Ah, kaka. Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi kwema.
Njema.
Shikamoo.
Marhaba. Mbona unapanga unaelekea?
Naelekea shambani hapo.
Mdogo wangu nimekuja.
Ndio.
Sina la kusema zaidi. Niseme tu nimekubaliana na matokeo. Unajua tangu utuambie ile taarifa mpaka leo hii ninavyozungumza, mimi kila chakula hakipandi. Na shemeji yako mpaka hivi ninavyoongea yupo kitandani. Sijui ndo huo ugonjwa umeshamchukua au ndo mambo yetu ya marogo tu vijijini hapa. Lakini nimekaa nimewaza, nikasema nije kwako wewe unipeleke sehemu ambayo wewe unachukua dawa au unielekeze. Maanake mpaka saa hizi hapa sijui kama nitaanza kutangulia mimi au shemeji yako. Maana kama waasilika ndo tayari wewe umeshatuletea ugonjwa na ndio huu. Hakuna jinsi, tukubaliana tuna matokeo. Kwa hiyo lengo langu ufanye hivyo, nipeleke hospitali au nielekeze.
Kaka, kweli mimi mwasilika, lakini sio mwasilika wa ukimwi.
Una maana gani kusema hivyo?
Ndugu yangu, mimi wanawake sasa hivi bora tu niachane nao.
Baya wanawake wachane nao? Kwa nini wachane na wanawake na wewe mtoto wa kiume?
Ndugu yangu, naambulia matusi na kashfa.
Naambulia matusi na kashfa. Kwani kuna issue gani hasa? Hebu funguka vizuri kwanza, maana funguka vizuri kwanza. Matusi hayo na kashfa unazipata kwa sababu gani?
Bwana ndugu yangu, mimi naambiwa kibamia.
Naambiwa kibamia?
Naambiwa kibamia. Lakini sio kama uongo hizo habari. Kibamia kweli ndugu yangu.
Sikiza afya yangu. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe.
Ah, kibamia kwa hiyo.
Ah, sio kibamia hivi sasa hivi, kipindi hicho.
Kwa hiyo ulifanyaje?
Cha kusaidia sikiza nikwambie afya yangu. Yaani kama nilivyokuambia nilikuwa kama wewe. Lakini kuna mtaalamu, kuna mbibi huyo.
Ah?
Umeona? Yule mbibi mwanangu mtaalamu kinoma noma.
Ah, unasema kweli?
Ah. Yaani mimi siku ambayo nilienda kule, nilivyomuelezea matatizo yangu. Ah, sema kwangu ni tatizo dogo sana. Hiyo? Yaani ni tatizo dogo sana. Kwa cha msingi hapo.
Ndio.
Au sio? Yaani wewe jipange.
Jipange vipi na mimi nishajipanga.
Pesa, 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 pesa.
Swala la pesa hilo halina tatizo.
Swala la pesa halina tatizo.
Hilo halina tatizo kwangu. Au unapenda ndugu yangu mimi kashfa ziendelee huko mtaani?
Ah, hamna, mimi sipendi kwa sababu bwana kuna mwanamume mwenzangu kama hivyo nakwambia si kibamia au si unazalilika na nini.
Ndio.
Hiyo bwana hiyo. Ni hata mimi kweli najisikia, yani sijisikii fresh yani tuseme.
Itakuwa vizuri. Ila kuna mtindo ule ukienda kule kwa mganga anakuambia lete sijui jogoo, lete sijui bata, lete sijui mbuzi.
Sikiliza. Wewe pale hataki kuambia peleka ng'ombe. Wewe peleka tu.
Ah?
Bwana, yani kwe unasoma nini? Si kuku kitu gani? Yaani wewe pale hataki kuambia peleka ng'ombe. Peleka.
Au ulipeleka?
Ah. Mimi nipeleka jogoo watatu, bata watatu.
Mimi sitaambiwa 20.
Hamna kitu hicho.
Eh?
Hamna kitu hicho. Kitu hicho hamna. Hawezi kusema 20.
Sasa ile inakuwaje sasa? Yeye anafanyaje mtaalamu ile?
Yaani ukishapewa haya madawa tayari, alafu anakuuliza haya, labda unataka mkamo gani? Yaani sasa unaelewa, nisikupeke nani sana. Unataka size namba ngapi? Umeona kama namba 4, namba 5. Umeona eh?
Hapo mimi sijaelewa. Sijaelewa vipi mwanangu? Sasa kule anafanya fanyaje yani ile goma?
Oh. Fanya hivyo hivyo mwanangu nikupeleke utajionea mwenyewe. Mimi sasa hivi nipo.
Kwa huko anautandika ule au ndo unatuna nini ile?
Hamna. Yaani kwa kishakuuliza unataka namba ngapi namba ngapi, yaani wewe ukishapewa madawa tu. Yaani ukishafika nyumbani. Yaani utakaa ni wewe mwenyewe yani hapa. Utakuja kushangaa. Yaani mimi hapa unavyoona hapa. Nilivyopewa yale madawa, nilivyopaka, nilivyokula. Yaani kufika nyumbani. Yaani kila demu atakayekuja jasho la meno linamtoka.
Ah?
Bakola mwanzo mwisho yani. Yaani bakola.
Eh bwana.
Eh.
Ah!
Wewe bwana wewe vipi wewe?
Eh bwana, nipeleke haraka sana huko.
Basi ndio hivyo. Yaani ukishakuwa fresh tu good.
Dawa hii ninayokupa, sikiliza maelezo.
Ndio bibi.
Nenda kwenye mgomba, piga magoti, alafu weka kati ya mgomba, mgomba lipasua, alafu weka. Ukimaliza nuizia unavyotaka, alafu utaona maajabu yake.
Sawa bibi.
Sasa bibi umemuelewa vizuri?
Nimemuelewa.
Lakini sasa tunafika huko tena basi sijaelewa tunarudi tena nyuma.
Hamna, nimemuelewa bibi bwana.
Sote tunaenda mbele kwa tunaanza kuuliza uliza kasemaje vile kasemaje vile.
Ah, nimemuelewa bibi. Nimemuelewa.
Umemuelewa? Wenzetu.
Sasa Tizo, hayo yote yalivyokuwa yanatokea, kwa nini usije kuniambia? Yaani ukaona marafiki ndio watu wa msingi, mdogo wangu. Kwa nini usije kuniambia? Mpaka saa hizi unatupa mashaka. Kwa hiyo wewe sio mwathirika wa ukimwi.
Mimi sio mwathirika wa ukimwi.
Marafiki walikuwa nakupoteza. Unaikumbuka ile sehemu uliofanya hilo tukio?
Naikumbuka blaza.
Unalikumbuka?
Ndio.
Mimi naomba unipeleke.
Sawa blaza.
Hebu leta hilo panga. Nipeleke mimi hiyo sehemu.
Nini?
Tayari.
Eh?
Nipo fresh.
Upo sawa sawa?
Eh, nimerudi kama zamani.
Una uhakika?
Brother, niko fresh.
Kila kitu kipo safi?
Safi kabisa.
Kuwa makini sasa. Sio kila unachoambiwa unafuata. Kuwa makini sana. Umenielewa?
Nimekuelewa brother.
Umeona matatizo yake hayo eh?
Ndio.
Sio ukisikia maneno ya marafiki wewe unafuata hivyo hivyo. Penda jambo lolote likikukuta, bora umueleze ndugu kuliko kusikiliza marafiki. Umeelewana eh?
Ndio brother.
Haya. Hapo naona safi sasa.
Safi.
Eh?
Safi kabisa brother.
Haya, twende.
Twende.
Pole sana.
Nishapoa.
Lakini sio ushauri katika hali yako ya kawaida.
Ndiyo, nimesharudi katika hali yangu ya kawaida. Namshukuru sana kakaangu.
Yaani watu wengi wanapenda sana kuamini marafiki kuliko ndugu. Na badala yake yanatokea kutokea matatizo kama haya.
Ni kweli, ila ni mbaya sana. Sasa hivi nimejifunza vitu vingi sana, na sitosikiliza mganga wowote wala mtu yoyote wala manabii wa uongo. Chobaki kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kama utamwabudu Mungu, nipo tayari kuolewa na wewe.
Kweli?
Kweli.
Nitafurahi sana.
Wewe nawe. Kwa hiyo kwa upo tayari kunioa?
Nipo tayari.
Kweli?
Kweli. Hata hivyo wazazi wangu wameniambia tafuta mkamwana, tunataka tumjue hapa.
Hata mimi wazazi wangu wakikuona watafurahi na kushukuru.
Na mimi watafurahi sana. Ila tu uwe mkweli.
Mimi nipo mkweli, labda wewe tu ndio.
Nitashukuru sana.